Hakuna mtayarishaji bora kama mimi muda wote. Ni maneno ya Salum Kasim almaarufu kama S2KIZZY, ambapo mtengenezaji wa nyimbo hapa Tanzania S2KIZZY amejitokeza na ujumbe mzito baada ya kutayarisha wimbo mpya wa Zuchu uitwao Amanda. Kupitia ujumbe wake, S2KIZZY amesisitiza umuhimu wa kufanya kazi zenye ubunifu na zenye viwango vya kimataifa. Kwenye ujumbe wa S2KIZZY ameandika maneno kama haya: "From a total different breed hands, everything out of the box, everything global", akimaanisha kuwa anatumia mbinu mpya na tofauti na watayarishaji wengine. Ameendelea kujisifia kwa kusema, "Mimi mwenyewe najiogopa, hakuna na hajawahi kutokea producer kama mimi, dead or alive", akisisitiza kuamini kazi yake na kiwango cha juu cha ubunifu alichonacho. S2KIZZY ametoa wito kwa wasanii kutokuwa na hofu ya kujaribu vitu vipya kwa kuogopa kukosolewa. Amehitimisha kwa maneno ya kutia moyo wasanii, msiogope, fanyeni vitu vipya kwa kuogopa kukosolewa. Malengo, malengo, malengo muhimu, akisisitiza kuwa malengo ndio msingi wa kufanikiwa. Aliweza kuandika S2KIZZY wakati akijimwagia na kujipakulia minyama hiyo, kudai kwamba yeye ndiye producer pekee ambaye hadi yeye mwenyewe anajiogopa. Kumbuka kwamba S2KIZZY mpaka sasa anashikilia nafasi ya kuwa ndio producer au mtengenezaji wa nyimbo kwa sasa ambaye namba moja kwa hapa Tanzania kutokana na utengenezaji wa nyimbo zake, kwa kuwa mpaka sasa ukiweza kuchukua ngoma ambazo zina hit kwenye top 10 au zina hit kwenye top 20 kwenye vituo tofauti tofauti vya radio na TV, basi audio zao zimetengenezwa na S2KIZZY, ambapo amekuwa akitengeneza audio, lakini baadaye wasanii hao wanajitegemea kwenye masuala mengine. S2KIZZY mpaka sasa mwaka huu unavyokaribia kuisha, basi ameweza kutengeneza hit song nyingi zaidi ambazo zimeweza kupeleka wasanii kimataifa zaidi, huku akiwa anakumbuka kutokana na kutengeneza nyimbo ambayo mpaka sasa nyimbo hiyo imeweza kuweka rekodi, wimbo wa Tetema ambao mpaka sasa Rayvanny ameweza kuweka rekodi kwa kuwa ni wimbo ambao umeweza kutazama mara milioni 10 kwa siku 2 tu, hivyo na kujiwekea rekodi ya kuwa producer aliyetengeneza wimbo huu na kuweka rekodi hizo, na huku akiwa anaweka wote. S2KIZZY mpaka sasa ndiye ambaye anaaminiwa na wasanii wakubwa, yani list yote wanamwamini S2KIZZY. Ili wimbo wako uwe hit, ili wimbo wako uweze kupokelewa, ili wimbo wako uende global zaidi, basi ni lazima beat iwe imeguswa na mikono ya S2KIZZY, na ndipo ambapo S2KIZZY ameweza kujimwagia misifa hiyo kwa kudai kwamba yeye mwenyewe haogopi kuweza kujaribu vitu vipya. Aliweza kuzungumza yoyote baada ya kuweza kutengeneza beat la tofauti kwenye wimbo wa Amanda wa Zuchu.